Mungu amefanya kwako.
Nuru kwa Mungu ina Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya Yesu wezekana.
Nilisumbuka sana karibia mwaka mmoja na nusu na ugonjwa wa PID.
Ndio.
Napoenda kupima wananiambia UTI. Napobadilisha tu sehemu nyingine naenda kupima wananiambia PID, sijui ni fangasi.
Ndio.
Jumanne iliyopita nilijaribu kuja hapa nikamwelezea baba yangu akaniombea. Tangia nitoke hapa hiyo hali ikakata, ule muwasho wote niliokuwa nasikia wote umeisha, uchafu wote uliokuwa unatoka ukaisha. Nani Jumatano hiyo nikajihisi vibaya, nina nini, mwili wote umebadilika. Basi nilipoingia kuoga nikajicheki, nikajiangalia, nina ile dalili ya kufanyaje ya kupata ujauzito, kuna ule wa kupevusha, yani ule uteute mzito.
Ndio. Ndio.
Tangia nianze kuhangaika haujawahi kutokea hata siku moja, haujawahi kutoka.
Haukuwahi kutoka ule.
Lakini nashangaa hiyo siku niliuona kabisa.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na shida yangu inayonitesa inayohangaikia, najua tu mwaka unaoanza naenda kupokea.
Pigia Bwana Yesu makofi. Makofi tena mbele za Bwana. Sasa
Nuru kwa Mungu ina Namshukuru Mungu sana kwa kuwa ameepusha mauti kwa mtoto wangu.
wezekana.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana ile Jumapili mwanangu alizidiwa, degedege likampiga, hali ilikuwa mbaya sana. Nikampeleka hospitali Mafiga, wananiambia hapa hatuwezi, hali ni mbaya sana, inabidi umpeleke hospitali kubwa.
Ndio.
Nikiangalia muda umeenda sana. Hela ya Ambulace sina. Nitafanyaje na niko peke yangu?
Ndio.
Nikampigia simu baba akupokea. Nikampigia simu Pastor Fadhili akaniombea, akamwombea mtoto.
Ndio.
Nikasema hapa itabidi nilale tu, nitampeleka asubuhi, lakini kwa maombi aliyoniombea namshukuru Mungu, mwanangu sikumpeleka hospitali toka siku ile mpaka hivi, na mwanangu mzima anacheza, namshukuru Mungu kwa hilo.
Pigia Bwana Yesu makofi. Sema inaweza.